Mambo yameanza kuchemuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya kifo ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuweza kutangazwa na watu wengi wakakuja pale kuweza kutuma condolence zao pale nchini Kenya, mataifa tofauti tofauti, wasanii pamoja na mikoa tofauti tofauti wakituma pole kwa nchi ya Kenya kwa kile ambacho kimeweza kuwapata. So tumeweza kuona watu wengi wamekuja pale na kuweza kuattack wasanii especially Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize na Alikiba kwa kuwa hawajaweza kumpost baba mpaka sasa hivi kuweza kumwekea rest in peace na kadhalika. Na wao ndio walikuwa wasanii ambao baba alikuwa anawaleta sana kuja kuperform kwenye shows zake, mostly akiwa kwenye campaign na kadhalika. So msanii tu ambaye mpaka sasa hivi tumeona akiwa ameweka rest in peace pale ni Rayvanny, na amepost mara kadhaa, sio mara moja. So ya one hour ago ameweza kusema rest in peace baba Raila Amolo Odinga, poleni sana ndugu zetu wa Kenya. Akakuja tena baadaye 2 hours ago akaweza post tena rest in peace baba. Baada ya hapo hivyo akakuja baada akapost akasema Jumatano nyeusi, poleni sana wa Kenya, na Mwenyezi Mungu awapatie faraja na kadhalika. So ukienda kwenye page ya Zuchu hakuna chenye ameweza kupost, kila kitu inaendelea as normal as usual. The same to Diamond Platnumz, the same to Harmonize, the same to Ali Kiba. Tunaona Diamond Platnumz alikuja kuperform kwenye event ya Azimio kwenye campaign ambazo zilizopita na alipokewa vizuri sana mpaka akaweza kupatiwa ndege. Tukiona Alikiba aliweza kuperform kwenye event ya baba kule wakati wa NASA kule nyuma, na aliweza kuperform ile wimbo yake ya Mwambie Aje na ikaweza kufanya vizuri kipindi hicho. Ukiona msanii kama Harmonize ni msanii ambaye amepokewa vizuri na kusapotiwa na Wakenya wengi pamoja na Zuchu au wasanii wengi wakubwa, lakini hakuna hata mmoja wao ameweza kuweza kusema rest in peace pale isipokuwa Rayvanny mwenyewe. So watu wengi wamekuja na kuattack vibaya sana. Okay, ikikuja to the president Suluhu Hassan ameweza kumpost baba na kuweza kutuma rambirambi zake na akajumlisha wananchi pia wa Tanzania as a whole. So watu wengi sana wamepost, wengine hawajapost. Mtu kama Babu Owino bado hajapost, lakini tuna hope kwamba anafanya physical condolence, labda aende kwa familia na kadhalika. Baadaye tunajua atakuja kuongea kwa sababu tunamjua Babu Owino ni mtu ambaye anapenda kupost sana kwenye mitandao ya kijamii, like one hour uanga ipiti kama hajapost, lakini hii ya baba Raila Amolo Odinga kuweza kufariki dunia na hajaweza kupost, kiukweli imeweza kuwagusa watu wengi. Watu wanajiuliza kwamba labda ni nini ambayo babu anafikiria, ama ako in mourning, labda analia ama anafanya nini ndiye akuje baadaye kuweza kumuishi baba aweze kulala salama. Sijui maoni yako ni yapi, unaweza kuniacha kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.